Kufuatia janga la corona kuripuka katika nchi mbalimbali ulimwenguni, hali ya uchumi imeyumba na kuathiri sekta mbalimbali. Vijana wa Zanzibar ni miongoni mwa waathirika wakubwa kiuchumi. ZinjibarTV imekutana na vijana kutoka taasisi mbalimbali na kuelezea jinsi walivyoathirika. Kijana Omar Mohamed Hamisi anaizungumzia vipi hali hiyo?
Vijana wao ndo ambao ni engine ambao wana generate kila shughuli za kiuchumi, kisiasa, kijamii na shughuli nyingine. Kwa hiyo biashara zimeporomoka, utalii umeporomoka, ajira wamekosa vijana. Ingawa naweza kusema kwa Zanzibar tuna kitu kidogo ambacho kinatusaidia, nacho ni bahari. Vijana wengi ambao walikuwa wakijihusisha kwenye masuala ya kitalii, wengine wamerudi kwenye bahari kwa sababu wengi ni watu ambao wanaielewa bahari, kwa hiyo wamerudi kwenye bahari.
Joha Sale Abdallah naye alikuwa na haya.
Na hii COVID-19 imekuja katika kipindi cha Eid, na Wazanzibari wengi tunajua kwamba kipindi cha Eid watoto wanatakiwa wafurahi, wavae nguo mpya. Wengine tuna utamaduni wa kwamba watoto pesa. Kwa hiyo katika kipindi hichi ilikuwa ni different. Kuna wengine walikuwa hawawezi kuafford hata nguo ya kumvalisha mtoto kwa sababu hamna kazi. Kwa hiyo mtu hawezi kuafford pesa ya kumnunulia mtoto nguo.
Kwa upande wake mwanafunzi Sumaiya Ali kutoka Chuo Kikuu Zanzibar SUZA kampasi ya Tunguu mwaka wa pili anayesomea uchumi, naye ameathirika vipi?
Nimeathirika kivipi? Nimeathirika kwa njia moja ambayo kwanza tulisitishwa masomo, kwa hiyo inabidi tukae nyumbani wakati tunasubiria serikali itoe tangazo lini tutarudi vyuoni. Kwa hiyo muda mwingi umepita sana, kwa hiyo inabidi sasa hivi walimu walipize vipindi ambavyo tumekosa. Kwa hiyo imebidi semester ya kusoma miezi 4 imefupishwa tusome kwa miezi 2. Kwa hiyo inabidi hakuna muda tena wa kupumzika, tunasoma moja kwa moja ili mradi tumalize masomo yetu kwa wakati.
Mwingine ni Lukman Fidel Ali, mwanaharakati kutoka taasisi ya Greenlight Foundation, alikuwa na haya.
Umekuta biashara nyingi sana zimeweza kuyumba, mzunguko wa pesa umeweza kuwa ni mdogo kiasi cha kwamba hata mwenye nacho amebaki kuwa nacho na aliyekuwa hana, basi iliweza kuwa ni hali ngumu sana. Na tume experience kuna jumuiya mbalimbali ziliweza pia kulifikiria swala la kuweza kuwasaidia wale watu ambao walikuwa na hali ngumu sana za uchumi, kwa sababu ilionekana pia kwamba watu hawawezi hata kujimudu katika mahitaji yao yale binafsi.
Janga la corona limekuwa funzo kwa kijana Rahel Luka, na haya ndiyo maoni yake kwa vijana.
Katika jamii yangu binafsi naona limeathiri vijana wengi sana, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wanategemea ajira, na hasa katika mazingira tuliopo sisi, ajira nyingi zimejengwa kwenye utalii.
Janga la corona limekuwa na athari mbalimbali duniani tokea kuibuka Disemba mwaka jana 2019, ikiwemo uchumi. Mtazamaji wa ZinjibarTV, iliyo wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutoa maoni yako. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.